Ndugu Gabriel Geay, mwanariadha ambaye ameshika nafasi ya pili katika mbio kubwa za kimataifa za Boston Marathon. Haya, asanteni sana. Ngoja nimalize utambulisho huu maalum. Bwana Gabriel Geay, wabunge kama wanaendelea kupiga makofi unakuwa umesimama mpaka yaishe. Waheshimiwa wabunge, ngoja nimalize utambulisho basi. Huyu ni mwanariadha ambaye ameshika nafasi ya pili katika mbio kubwa za kimataifa za Boston Marathon, akimpita mkimbiaji mwenye kasi zaidi duniani ambaye ndo alikuwa anashikilia hiyo, nadhani itakuwa imeondoka kwa sasa, lakini amempita mkimbiaji mwenye kasi zaidi duniani Bwana Eliud Kipchoge. Kwa hiyo huo ni utambulisho wa muhimu sana. Asanteni sana. Haya, asanteni sana. Lakini pia mwaka jana alikuwa mshindi wa pili kwenye mbio za Valencia Marathon na kumfanya kushika nafasi ya 8 duniani. Kwa hiyo huyu ni mkimbiaji namba 8 duniani. Nadhani kwa ushindi wake wa kuwa wa pili kwenye hii nyingine labda itakuwa nafasi imesogea sogea kule juu. Tunakutakia kila la heri, asante sana kwa kuliletea taifa letu heshima. Unaweza kuketi sasa. Yupo pia ndugu Alphonce Simbu ambaye ni mwanariadha. Alphonce Simbu. Ehe, na huyu ni mwanariadha ambaye ameshiriki mbio kubwa za Osaka Marathon nchini Japan na kushika nafasi ya 3. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, pia Simbu ni mshindi wa medali ya fedha katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyofanyika Birmingham na kufungua pazia la medali nchini. Nadhani wote tulimsikia wakati huo, angalau sasa medali zimeanza kufululiza. Kwa hiyo tunakushukuru sana Alphonce Simbu kwa heshima ambayo umeliletea taifa hili, na sasa tunaona medali nyingi zikiendelea kuja. Asante sana.